Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za KTN leo. Naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Damien Evans. Kwa mara ya pili sasa, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin walikaidi agizo la mahakama la kujiwasilisha mahakamani ili kutoa maelezo kuhusu utekaji nyara na vijana sita, japo vijana watano waliachiliwa huru isipokuwa mmoja kwa jina la Steve Mbisi. Jaji Bahati Mwamuye amewaagiza kujiwasilisha kortini tarehe 27 baadaye mwezi huu ili kutoa taarifa hiyo.
Si Mutua, dadake Steve Mbisi aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana eneo la Mlolongo, ameiambia KTN kwamba amesikitishwa na uamuzi wa koti wa kuwapa polisi muda zaidi ili kuwaelezea Wakenya aliko nduguye.
Them giving them a longer date, that means mahali amewekwa, they'll still continue keeping him till that date. So we don't know. We are so much depressed. Actually, my mom is sick. She can't even travel to Nairobi to come and look for her son. So my prayer is they'll release him.
Jumatano imekuwa ni mara ya pili kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin kukaidi maagizo ya mahakama ya kujiwasilisha mahakamani ili kutoa taarifa zaidi kuhusu aliko Steve Mbisi. Wakili wa waziri Murkomen Danstan Omari alijipata mashakani baada ya kufurushwa kotini naye Jaji Bahati Mwamuye kwa kutotii maelekezo yake, japo hatimaye alimruhusu kurejea.
Please leave my court.
Could I also be heard?
Mr. Omari, we are not having a debate, a discussion, negotiation. Please leave my court.
Wakili Paul Nyamodi aliyewakilisha Kanja na Amin aliambia koti kuwa wateja wake walikuwa na majukumu yanayohusiana na usalama ya kidharura na hawangeweza kufika kotini.
The Inspector General left his office earlier this morning to attend an urgent security meeting.
Jaji Mwamuye sasa amewataka Kanja na Amin kujiwasilisha kotini tarehe 27 mwezi huu ili kutoa maelezo hayo.
The attendance of the Inspector General of Police in person shall be required. The attendance of the Director of the third respondent or an authorized officer of the same shall be required.
Jaji Mwamuye pia Alhamisi anatarajiwa kutoa uamuzi iwapo atakubali ombi la wanasheria wa Mlima Kenya la kutaka kuwauliza maswali viongozi wakiwemo spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah, wabunge Oscar Sudi wa Kapseret, Mwengi Mutuse wa Kibwezi Magharibi, Eric Wamumbi wa Mathira, Didmus Barasa wa Kimilili na Junet Mohamed wa Suna Mashariki, pamoja na katibu mkuu wa koti wafanyikazi Francis Atwoli kuhusu matamshi yao yanayohusiana na utekaji nyara unaoshuhudiwa.
I will not comment on the application. I'll deal with that in chambers. If I'm minded, if I see good reason, then you'll see what I'll give. It will not scuttle the hearing date.
Wakati huo huo, mahakama kuu imetoa uamuzi kwamba Inspekta Jenerali wa polisi atabeba msalaba wa vitendo vya maafisa wake wa ngazi za chini. Jaji Jairus Ngaah alitoa uamuzi huo baada ya kukubali ushahidi katika kesi iliyowasilishwa na kituo cha sheria dhidi ya aliyekuwa Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome baada ya maandamano ya mwaka jana.
Je, watu wanajiuliza wako wapi baadhi ya watu ambao walitekwa?